Jamii lazima ijue taratibu na sheria za utunzaji.
Huu ndo mchanga unaotakiwa, mchanga mweupe, mchanga safi kama umeoshwa, simenti kidogo, tofali za kutosha.
Simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo, naomba utulie kidogo. Tuna jambo la kitaifa hapa. Tizama hivi, nani anayezama vizuri? Mmenielewa? Angalia, tizama ili barabara ilivyo, tazama daraja.
Pigeni kazi wanangu.
Afande, ujambo? Tuko tunawajibika hapa. Angalia maeneo haya, angalia mpaka kule, angalia mashimo huku yalivyokaa. Au nidumbukie mimi, nidumbukie? Habari binti, nidumbukie mimi hapa? Uharibifu mkubwa, uharibifu. Sogea, sogea gari. Aro, kuja hapa kijana, habari? Kuja hapa. Habari yako?
Sawa kabisa.
Ujambo?
Sawa kabisa mshua.
Unaitwa nani?
Naitwa Enos Music. Enos Music, mtaalamu wa hizi kazi, mtaalamu wa michanga.
Nisikilize kwa makini, mimi sio mtu wa mchezo mchezo bwana.
Nakusikiliza bosi.
Umenielewa?
Yes.
Hujawahi fatwa na mtu mwenye bendera ya taifa.
Yes.
Nisikilize mimi kwa makini, umesikia?
Yes sir.
Mbona una mapepe mapepe?
Huyu ni mteja ama
Tulia.
Ah, kitu classic leo, mchanga super.
amemweka kati tu kijana wangu.
Nasema tulia, acha mapepe. Mimi nazungumza kwa niaba ya jeshi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naongea unachota unarudi, unachota unarudi. Tulia. Naitwa nani?
Naitwa Eno.
Unafanya nini?
Nachimba mchanga hapa mimi ndo.
Wewe ndio mmiliki wa huu mchanga, si ndio?
Hapana, mimi mchimbaji tu, lakini upo mshua.
Mshua ni nani?
Bendera nimwite.
Yuko wapi? Mwite aje.
Mshua.
Leo ndio watajua maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Mnaona tu kwenye wanaona tu kwenye nembo ya bendera kuna jembe na nyundo na ile mwanamke na mwanaume. Habari yako?
Ah, mzee, shikamoo.
Ujambo?
Salama kabisa.
Maisha?
Ah, maisha sio mabaya kama unavyotuona mzee wangu, tunapambana.
Tufahamiane kidogo. Mimi ni afisa mstaafu wa jeshi, lakini nimekabidhiwa jukumu na bodi ya mfuko wa barabara kuweza kupita maeneo haya kujua mwenzangu ni nani.
Ah, naisikia sikia hiyo bodi eh. Mimi
Kuwa usalama wa daraja.
kivipi yani sijakuelewa ukiniuliza.
Uchimbaji mnao, yani tumeweka nguzo, mnachimba mle kwenye nguzo, una maana gani?
Eh, ndio. Hatujachimba nguzo. Pembeni ya nguzo kwa chini mle ndo tunamochimba sisi.
Unajua kinachotokea?
Au si ndio mnamochimba ise?
Yeah, pembeni mwe.
Eh.
Mnajua kinachotokea hapo mzee wangu?
Hakutokei kitu. Mbona tuna miaka mingi tu daraja lipo hili.
Miaka mingi mzee, usiniongeleshe kwamba ni mtu ambaye anaongea vile. Sasa nikusikilizishe kitu. Nisikilize jambo nikwambie. Mnapofanya hizi kazi, mnapofanya kazi hizi mnakuwa na mawakala wote wa kutoka TARURA au TANROADS.
Kwani mzee kuna tatizo gani umeona hapa? Eh. Hiyo mzee TARURA TANROADS inahusu nini wakati mchanga tu wa Mwenyezi Mungu mzee huu?
Unajua madhara ya kuchimba mchanga kwenye nguzo za daraja?
Ah, labda ukinielewesha, lakini mimi sijui, mimi naona fresh tu.
Sasa nisikilize, madaraja yakijengwa nguzo zake zile, mnapochimba mchanga pembeni unahatarisha usalama wa daraja, unanielewa?
Eh. Eh.
Hii kazi haitakiwi kabisa unless otherwise kwa maelekezo ya TARURA au TANROADS.
Ah. Ah, mzee ni kweli ndio maana pale si umeona mzee kuna kibao ile ndio imekuja kuchukua mchanga sasa hivi.
Kwa hiyo ile gari ndio
Yaani wanaupenda sana jamaa, trip karibu ya 10 kwa leo tu. Alafu mzee
nimefika.
mwache akafanye kazi. Tuongee tu na mimi, mwache akafanye kazi.
Anafanya kazi gani?
Eh, wanapakia mchanga kwenye roli.
Alo, habari? Habari zenu?